Tutapiga hiyo mashule simu tukikosa hivi.
Mkuu wa machifu mjini Machakos Joseph Kimeu anasema watoto 14 ambao hawakuwa wamejiunga na shule za upili walinaswa baada ya machifu na viongozi wa mitaa kuanza shughuli ya kuwatafuta boma hadi boma na kuwaleta katika idara ya elimu kaunti ya Machakos.
Tumefaidika kupata watoto 14 ambaye tumewapata makifichoni hapa town na wengine wakiwa sehemu za location za nje. Hao watoto walikuwa wametoka sehemu za Mbooni, Makueni, wengine sehemu za Kathiani, wakikuja kufishwa sehemu za town. Lakini tukafahamishwa na wazee wetu wa mtaa na wa nyumba kumi ambaye wamefanya kazi mzuri, kwa sababu wakati tuliwaambia hao watoto tunawahitaji, walituelekeza mahali hao watoto wako na tukaenda tukawachukua. Na kuchukua hao watoto tumewapata na tukawalete hapa kwa sub county director ili awashughulikie na kuwapeleka kwa shule za sekondari.
Aidha, amewaomba wananchi kuwasaidia katika kuripoti visa vya watoto ambao bado hawajajiunga na shule za upili, akidokeza kuwa wengi hawana ufahamu kwamba serikali inagharimikia karo yao.
Tunaomba wananchi ama ili watushughulikie ama kutuelekeza mahali watoto wanaweza wanajificha ili tuwaendee ili tuweze kuwapeleka shule. Tuko na 100% transition ambaye ililetwa na rais, na tuko na elimu scholarship ambaye serikali yetu tukufu imesema itasimamia elimu kutoka form 1 mpaka form 4, na ndio sababu tunahitaji hao watoto ili wasianze kuharibikia hapa nje. Kwa hivyo naomba kila mtu achukue hiyo nafasi ya kutusaidia akiona mtoto amefanya standard 8.
Akizungumza baada ya kuwapokea wanafunzi hao, mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Machakos, Simon Mutemi, anasema tayari wamefanikiwa kumpeleka mwanafunzi mmoja katika shule ya upili ya Machakos Boys na wanalenga kuwapeleka waliosalia chini ya wiki moja.
Tumefanikiwa kupata wanafunzi 15. Mmoja as we talk tulishampeleka Machakos Boys. Alikuwa amepata marks 401 na akaitwa Makueni Boys, lakini angeweza ku report kwa sababu ya changamoto tofauti tofauti katika familia. So tulikuwa pamoja na Chief Administrative Secretary, Ministry of Education, Madam Mumina, who had come to support us. So tumechukua kijana, tumempeleka Machakos Boys, amekuwa admitted. Na hivi saa hizi tuko hapa, machifu wetu tukifanya kazi na wao wameweza kukusanya wanafunzi 14 na tumeongea na wazazi na tukaongea na principals. Kwa hivyo kesho saa 2 hao watoto wote tunataraji watafika mashuleni.
Amewasihi wazazi kuwa waangalifu kwa kuwapeleka wanao shuleni kwa kuwa sio jukumu la serikali kuwafuatilia hadi manyumbani.
Wazazi wengi wako na shida za kifedha, lakini jambo ambalo wazazi wanafaa kufanya ni kujua ni kwamba serikali iko tayari kusupport, and especially day schools, there's no fees. Kwa hivyo kama kuna mzazi ako pale na mtoto, ana jukumu la kumlete hapa kwa ofisi ya education kwanza, tumtambue kama mtoto ambaye ako na mahitaji, tumtayarishe, tumpeleke kwa shule. Kwa hivyo kuna ile ndio parental responsibility. Haifai sisi kuja kutafuta watoto kwa nyumba. Ni jukumu la wazazi kuja huku kama kuna shida yoyote, tusaidiane na wao, tuhakikisha watoto wameenda shule.
Joy Nzula, Undugu TV.